Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika kipindi cha swali la leo, swali limeulizwa na muulizaji. Muulizaji anataka kufahamu, anasema nataka kujua kwa nini sheria ya Kiislamu inaruhusu mume kuoa mke zaidi ya mmoja na hauruhusu mke kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Sasa nataka kujua kwa nini. Kwa nini sheria ya Kiislamu imefanya hivyo? Yaani sheria ya Kiislamu ikamruhusu mume kuoa mke zaidi ya mmoja na pale pale ikawa hairuhusu mke kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Hapa haya maswali yanaulizwa sana na wengi wanayoyauliza ni wale ambao wanataka kudai ya kwamba ni lazima kuwe kuna haki sawa. Kama mwanaume anaweza akaoa wake zaidi ya mmoja, basi ilivyokuwa haki na mwanamke aolewe na mume zaidi ya mmoja. Haya ni mawazo ambayo au ni maswali yanayotolewa na watu ambao kiujumla ukitazama vizuri unaona ni kwamba ni watu ambao hawajaelewa hata ile kifikra tu au kiharaka haraka hawajaelewa. Lakini sisi tutajibu swali kama lilivyoulizwa. Ni kwamba Uislamu umemruhusu mwanaume au mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja na haukumruhusu mwanamke kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Sasa tukirudi kwenye upande wa mwanamke ni kwa nini? Kwa sababu swali naona limejikita katika upande wa mwanamke, kwa nini asiolewe na mume zaidi ya mmoja? Hapa Uislamu umefanya hivyo kwa sababu kwanza kabisa Uislamu unatazama maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo, na Uislamu unachukua ya kwamba yule mtoto anayezaliwa, yule mtoto ni lazima ananasibishwa na baba, hanasibishwi na mama. Yaani mtoto anayezaliwa ananasibishwa na baba. Ndiyo maana mwanaume anaweza akawa na mke zaidi ya mmoja, na kila mtoto yule atakayezaliwa basi ananasibishwa na baba yule yule mmoja. Yaani mwanamume tufanye ana wake watatu au wanne, lakini kila mmoja yule akapata mtoto, basi yule mtoto atanasibishwa na yule mume yule mmoja. Lakini ukirudi katika upande wa mwanamke, mwanamke akaolewa na mume zaidi ya mmoja, basi yule mtoto hatuwezi tukajua huyu mtoto ni wa nani, hatuwezi tukatambua huyu mtoto ni wa mume gani. Kwa hiyo kwa haya yote Uislamu ndiyo maana ukaweka hivyo au ukaweka sheria ya namna hiyo ili kuweze kutambulika kwamba huyu mtoto anakwenda wapi au silsila yake ya kizazi imetokea wapi. Kwa hiyo kusingelifanyika namna hiyo, leo hii tusingelitambua ya kwamba wewe unatokea katika kizazi gani na wewe baba yako ni yupi. Tutoe mfano ya kwamba mwanamke ameolewa na wanaume wanne. Sasa hauwezi ukajua huyu mtoto ni wa mume yupi. Au tukirudi katika upande wa mirathi, labda kwa mfano, tutajua huyu mtoto anatakiwa achukue mirathi kwa nani au kwa baba yupi kati ya hawa wanne au watatu, wapi?
Au tutataka tujue kwamba huyu mtoto kizazi chake sasa ndio kizazi kimetokea wapi? Kimetokea kwa baba huyu au baba yule au baba yule. Sasa ndiyo maana Uislamu ukaweka sheria ile ya kulinda kile kizazi na kulinda zile haki za yule mtoto atakayezaliwa. Kwa hiyo kwa kufanya vile Uislamu ulizingatia misingi yote ya kibinadamu, misingi yote ambayo mtoto anatakiwa aipate, na kujua ile silsila yake, ile nasabu yake imetokea wapi, na itakwenda wapi. Kwa hiyo kwa kufanya vile, sio kwamba mwanamke amedhulumiwa, bali mwanamke ameheshimiwa na amepewa haki zake. Ndiyo maana akafanyiwa vile kwa kuzingatia misingi ya haki. Ndiyo maana Uislamu ukafanya vile. Tofauti na hapo ya kwamba mwanamke awe na mume zaidi ya mmoja, hiyo inakuwa ni fikra ambayo sio sawasawa hata kikawaida, kwa kuacha ile kisheria. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani nitakuwa nimejibu swali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.